Nilianza tarehe 7, nilianza tarehe 7 mwezi wa 10.
Siku ya ngapi tangu umeanza kutumia? Tarehe 7 mwezi wa 10.
Ya leo tarehe 17, ina maana na siku 10.
Ndio. Una siku 10 na umeona mabadiliko gani?
Mabadiliko ni mazuri mno yani, maana nichukua dozi mbili, ile ya siku 4 na hii ya mbili na hii mara mbili mara mbili.
Ndio. Mara mbili. Ndio. Kwa hiyo sasa hivi angalau unapata mabadiliko.
Si angalau ni 80%.
Oh, vizuri sana. Habari njema sana.
Ni 80%.
Na hicho ndio kitu ambacho tuna mara nyingi huwa tunapenda kusikia na tunatamani kusikia.
Maana nilikuwa nimeshakata na tamaa kabisa yani.
Ndio.
Sasa wewe mtu mwezi mzima kabisa yani huna hisia yoyote.
Ndio.
Zaidi ya miezi miwili yani huna lolote tu hata la kufikiria.
Ndio. Ndio. Oh.
Yani ilikuwa ni serika kila siku yani.
Ila sasa hivi angalau.
Sio angalau yani, kwa kweli sasa hivi namshukuru Mungu.
Amina, amina.
Kwa kweli Mungu azidi kuwatangulia.
Mimi nafurahi kusikia hivyo, na mara nyingi ndio kitu ambacho watu tunatamani wateja wetu wapate matokeo mazuri.
Ndio. Ndio.
Ndio, tunajua mtu amepita sehemu nyingi, ametumia hiki na kile, lakini wengine washakata tamaa.
Hata mimi mmoja wapo nilikuwa nimeshakata tamaa, maana nimetumia nyingi mno, nyingi mno.
Ndio.
Nyingi mno, lakini matokeo hamna.
Ndio.
Nyingi mno yani mpaka nilikuwa nimeshakata na tamaa yani.
Basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nadhani nipe muda kidogo, kuna mtu azungumza naye then baadaye tutaongea vizuri.
Nashukuru dokta.
Karibu sana.
Haya kazi. Maana zaidi karibia miaka 4.
Miaka
Zaidi karibia 5.
5. Okay, lakini umekuja.
Niko kwenye mzunguko, naenda huko naliwa hela, naenda huko naliwa hela, lakini matokeo siyaoni.
Ndio. Pole sana. Nadhani nimekutana na watu wengi sana ambao wana malalamiko ya namna hiyo, wamezunguka huku, wametumia hiki na kile, wengine wamepoteza imani kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia hili nadhani hatuna haja ya kutumia dawa miezi 3, miezi 6.
Ndio.
Tumetumia hizi kopo mbili tu, umeona mabadiliko kidogo. Kwa hiyo kama tunahitaji tupate matokeo ya kudumu na muda mrefu, tusichoke, tuongeze hiyo kopo nyingine ya kapezi, tutazidi kupata.
Ndio. Ndio. Sawa. Hiyo sio kama nitachoka, hii ni lazima yani.
Ndio, usichoke, usichoke kwa sababu
Ni lazima, ni mambo ni bora nisimamishe mambo mengine, lakini hiyo budget ni lazima.
Ndio.
Maana nimehangaika vya kutosha.
Ya, kwa sababu unakuta mtu ametumia madawa mengi, ametumia hiki kile, kwa mwili hata ushavurugika, upo kwenye mpangilio.
Ndio.
Ya, kwa hiyo sumu nyingi mwilini, ndio maana kuna ndugu yangu mmoja yupo Mbeya, zimetoka kumtumia dawa za kuondoa sumu kwanza kabla ya kuendelea na dozi nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ametumia dawa nyingi sana, nyingi sana.
Hata mimi nimetumia nyingi mno za kienyeji, nyingi mno yani mpaka nikaa nimekata na tamaa. Lakini nilivyoangalia hapo kuonekana ngoja ni labda nijaribishe bahati labda ya mwisho.
Ndio. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio.
Nadhani nikuache kidogo ushughulikie kwanza hizo, maliza hizo changamoto, then baada ya hapo sawa tena kwa ajili ya kuongeza ile nyingine, na imani tutakuwa sawa na kila kitu kitaenda sawa.
Ndio. Sawa. Ndio. Asante boss.
Haya, siku njema.
Na kwako pia.
Ndio,
Jana nimemeza tena jioni ile kwa kutumia maji ya vuguvugu.
ndio,
Naona mabadiliko ni mazuri.
ndio,
Mabadiliko ni mazuri.
ndio.
Kama dokta wangu lazima nikueleze picha halisi. Akawa ananivumilia vumilia tu,
Mm,
lakini kwa sasa angalau kuna mabadiliko mazuri.
mm.
Naendelea vizuri, nimeanza kuperform vizuri bwana.
Sawa sawa, jambo jema. Nafikiri ni wakati sasa wa kuongeza dawa ya pili
Ongeza dawa ya pili.
ili uweze kuendelea kupata mabadiliko makubwa, lakini pia uweze kupata mabadiliko ambayo ni endelevu.
Sawa.
Kwa hiyo nikusihi uji.